Sisi serikali tulikuwa tumeonyesha njia, 100% wamefanya wenyewe. Kwa hiyo kama kuna changamoto tunazitatua taratibu. You have to try kuliko kutokufanya kabisa. Hata wasomi wanasema ni bora ufanye kuliko kutokufanya kabisa. Lakini kwenye hili kwa wamachinga kwa manispaa ya Tabora tumejitahidi, kama kuna changamoto ndogo ndogo tutazimalizia, na awamu nyingine tunaweza kufanya vizuri zaidi kuliko watu wengine. Kweli sio kweli? Lakini kuhusu bodaboda, mimi mkuu wa wilaya hapa na wakuu wa wilaya wenzangu, mimi vijiwe vyote vya bodaboda nimewashika. Hakuna bodaboda hata mmoja na bajaji hapa ambaye mimi simjui. Nimewaunganisha wote kwa pamoja, na tuna mpango mzuri wa bima na mwenyekiti wao pale. Lakini mimi pia nina kampeni ya kufuga kuku. Wakati niko Iramba nilikuwa naitwa DC wa kuku. Nilikuwa ni champion wa kufuga kuku. Nimezunguka kata zangu zote kuwaeleza wananchi manufaa ya kufuga kuku. Na ninafuga kuku napata mayai tray 20 mpaka 30 kwa siku. Na hao wengi wamewahi kuja nyumbani kwangu kuja kuona ushuhuda ninaofanya. Lengo langu kila mwananchi mmoja akiweza kupata mayai tu 50 kwa siku, akaweza kupata shilingi 25,000. 25,000 ukizidisha mara 30 ni 750,000, ni mshahara wa graduate huo. My purpose ni kuwa graduate Wanyamwezi wote kupata mshahara wa watu wenye degree. That is my focus. Think big by starting small. Wananchi wote wanajua. Lakini pia mahusiano baina ya ofisi ya mkuu wa wilaya na wananchi. Nimekuja Tabora, mahusiano yalikuwa dhaifu. Leo hii mimi naweza kutembea usiku na mchana, nyie mashahidi. Katika mwaka wangu mmoja sijawahi kumweka mtu yeyote ndani, hawa mashahidi. Lakini nimepewa ofa ya kutembea na bajaji na bodaboda bure, lakini sijawahi kutumia hiyo ofa. Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba nikuhakikishie sisi tunafanya usimamizi mzuri sana wa miradi ya serikali katika mkoa wetu. Ulifanya vizuri sana katika ujenzi wa ile miradi ya Uviko na tunaendelea vizuri sana. Hata manispaa ya Tabora tulikuwa miongoni mwa wilaya za kwanza kukabidhi miradi kwa Mheshimiwa Waziri Ummy alipokuja Tabora. Tulimaliza mwezi wa 11, miradi yote ilikuwa imemalizika. Makofi jamani. Lakini Mheshimiwa Rais kwa manispaa ya Tabora ameyafanya mengi, tukiongea inaweza kufika mpaka kesho kutwa. Mheshimiwa Aweso hapa hana kazi katika manispaa ya Tabora, ana kazi ndogo sana. Hakuna watu wanazungumza kuhusu maji. Tuna changamoto katika maeneo machache, lakini Mheshimiwa Rais ametuletea fedha nyingi pia kupeleka maji katika maeneo ambayo yalikuwa hakuna maji, kuongeza tu ule mtandao. Changamoto ya Tabora, tuna maji mengi kuliko idadi ya watu, kuliko hata mifugo. Lengo letu moja ni kuongeza tu maeneo. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Waziri, mwisho kabisa, wananchi wa manispaa ya Tabora wameyafanya mengi na Mheshimiwa Rais ameyafanya mengi. Tumekamilisha hospitali ya wilaya katika kipindi cha mwaka mmoja, kweli sio kweli? Na tayari tumeshaanza kutoa huduma, na nilikuta hiyo hospitali ya wilaya imesimama kabisa kama sio kufa. Kwenye maji, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana ndugu yangu Engineer Mayunga, yuko wapi? Simama. Mheshimiwa Aweso, you have brought us a brilliant guy. Usiku ukimwambia maji hayatoki, wananchi wanalalamika kuhusu bomba, anaamka usiku. Changamoto ya Tabora sio maji, ni kutumia maji. Siku moja Mheshimiwa Aweso, nilikwenda kunawa maji, nilikuwa Mayunga pamoja na Biswalo na Ntonge. Kwa hiyo wakati nanawa nikanawa haraka, akasema DC, sisi tunataka mita izunguke, chelewa kidogo. Tabora we! Kwa hiyo hata wajasiriamali tumewagusa sana. Tumewapa mikopo mingi sana akina mama wajasiriamali. Lakini kizuri hawa ofisi yao iko ofisini kwangu, next to my office. Hawa nimewapa ofisi bure. Lakini ushirikiano baina ya ofisi yangu na ofisi za serikali umeimarika. Baina ya kwangu na mbunge ni ushirikiano hauna kifani. Tunafanya kazi vizuri sana hapa. Baada ya kusema hayo, kama kuna changamoto zipo, tutaendelea kuzitatua, na sisi Mheshimiwa Rais ametuleta hapa tushirikiane na nyie katika kuieleza na kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na tunampenda sana Mheshimiwa Rais kwa kutuamini sisi vijana, lakini tuna waziri very humble. Tuna waziri very Ni mpole na mnyenyekevu, lakini mchapa kazi kama kaka yetu alivyo Aweso. Mwenyezi Mungu awabarikini sana. Kwa niaba ya wakuu wa wilaya hawa, nikiwapa kila mmoja kuzungumza aliyofanya katika wilaya zake, hakuna mfano, tumeyafanya mengi. Kwa hiyo leo tutaendelea tu kuangalia na changamoto ili na sisi tuweze kufanikisha ajenda yetu ya kupeleka uchumi wa wananchi hawa mbele. Baada ya kusema hayo, jamani, nawapendeni sana. Wangapi wanampenda Mheshimiwa Rais? Nyosheni mikono juu.